Tuende tukuweke kwa gari ya kwenda misiku tena.
Naenda. Karibu miaka 15, 20. 20 bila.
Wazito TV.
Putting Smile on Them Foundation. Yeye leo ndiye ameamua kuweka furaha kwa nyuso za hao watu.
Wewe
Ni aje?
Poa sana.
Hebu ambia watu wenye unajua kuna watu wakujui, kama mwenye cameraman wangu wakujui, anashindwa ni nani?
Naitwa Favour. Mimi ndio founder of Putting Smile on Them Foundation. Na ukiona hii timu ambayo imekuwa hapa ni timu ambayo tunashirikiana nao tunafanya hii kazi. Tumeshikiana maono pamoja na tumezidi kuendelea kufanya hii kazi kwa pamoja.
So by the way, wewe ulifikia aje mpaka ku create group ya Putting Smile?
The reason why nili start this group ni ilikuwa ni kama covenant yangu na God.
hamkukaa Msande. Sasa nyinyi mnalia njaa.
Wakati God hata mimi nilikuwa street for some years ago, na baada ya God kunitoa pale nikamwambia God, ukinitoa pale I'll do something for you. I'll come and do something for you. Na ndio nikasema hata mimi nitarudisha shukrani. So imekuwa ni hiyo ilikuwa ni covenant yangu wakati nilikuwa street. Nikiambia God, when you remove me from street. Hata najua hapa ama street wako hapa, kila mtu ako na ombi na tamanio la moyo wake. Anasema Mungu, siku yenye utanitoa kwa hii life. Hata tumesikia kuna kijana hapa tumekuwa tukiongea na anasema anatamani atoke, anaitwa Mato.
Mato.
Anasema anatamani atoke kwa street. Kwa nini? Anaona siku moja siku yenye atatoka, na hiyo ni covenant analilia Mungu. Anasema akipata mtu ambaye atamtoa hapa atashukuru Mungu. So lazima kuna kitu ina kudrive kufanya kitu, na mimi hiyo ndio ilini drive because hiyo ndio ilikuwa my covenant. Nikamwambia Mungu, ukinitoa hapa, when I come to reform, nikuwe mtu wa maana kwa society, nitakuja kufanya kitu kama hiyo na nitarudisha back to community.
Okay, by the way, na wewe una manage aje kuchoose huyu atakuwa kwa hiyo group, kwa hiyo nini, because tumeona team yenye uko nayo is a very strong team. Sijui una manage aje?
Number one, ni Mungu tu alinielekeza na nikamwambia Mungu nipatie watu ambao watakubali kubeba hii maono because hii ni maono ya mtu kuingia mfuko yake.
Tubet. Utanipea 50 bob.
Imagine hakuna sponsors, hatuna support.
Ah, tubet. Kama si Samsung nakupea 50.
So ni mtu anaingia mfuko na these people wanajua kwa sababu niliwachagua na niliwachagua kwa sababu wako na hiyo moyo ya kufanya.
Kama ni Samsung nakupea 50 bob. Kama si Samsung unanipea. Ah, si tubet.
That's why unasikia mtu hata ukimwambia wewe tunataka tuletee 50,000, tuletee 20,000, they will give out bila kustrain kwa sababu wanajua ni nini kinafaa wafanye, na Mungu alinipatia the right people.
Ni simu ya chini kabisa. Hebu guess.
And how do you get inaitwangwaje these sponsors, because watu wamejaribu huku nje but hawana sponsors, mpaka inabidi group iende ikufe ama ikue kuna manini nyingi sana.
Yenye tu unawacha hiyo. Eh. Mnaona venye mnadharau Infinix. Si ungoje nitakuonyesha, acha tumalize interview.
Hiyo itakufa kwa sababu mwanzilishi ni former street. Mimi ni former street. Na the reason why nimekuja hapa kwa sababu najua kulala kwa baridi ni nini, kukula kwa pipa ni nini. So I know na hii haitakufa. Umenielewa? Haitakufa because tumesema sisi tuna stand out kwa watu ambao wametumia street kwa muda mrefu. Sisi tuna stand out kuwa different, kuhakikisha kwamba yetu inakuwa tofauti. Na hii nimesema mbele ya street. Hii ni another covenant najiandikisha mbele ya Mungu sasa tena hapa ya kwamba Mungu akitubariki hatutakubali kutumiwa street street.
Tunataka kuanzisha skills by the way. Tunataka Unatamani kuwa cameraman?
Kama vile nilimuomba nikiwa street na akanitoa, the same same nimekuja kumuomba kama atafungua milango.
Unajua?
Sisi hatutatumia pesa za street kujifaidisha, sisi hatutatumia kujifaidisha. Number one, tutahakikisha hao street wamekaa comfortable kwanza. Yeah.
So by the way, na huko pia nasikia watu wanasoma, mnasomesha watu, nasikia pia kuna watu
Kwa hii foundation
kuna vitu mzuri mnapanga, sijui mnapanga nini?
Kuna watu tushapeleka shule, ndio maana nakuuliza kama uko serious.
Tunapanga kuhakikisha kwamba hii mwaka tunaambia Mungu atusaidie because we are aiming to kuhakikisha kwamba street wote wanaingia kwa SHA, wapate matibabu, wapate IDs.
Kweli?
Wakikuwa na IDs watajitegemea. Waende waombe hata hizi kazi waandikwe pale, hizi mahoteli zimejaa hapa Eastleigh, wanaweza ajiriwa wakija na ID. Wakishang'ara kidogo napata ID, mtu anamheshimu. Lakini sasa akienda hivi ana ID, wanamuona bado ni street. But akiwa na hiyo nguo avae, achange kidogo, ang'are, akiwa na ID yake anaheshimika. So hii ni mikakati ambayo tunaamini Mungu akitusaidia mwaka ambao tunaanza, tutahakikisha au street wako na hizo vitu.
Okay. By the way, wanasema tu siku hizi it's like mko wengi wako Langas na hao wengine wa hizo part zingine.
Sisi tunawa balance because ukiangalia tunahakikisha tumewaleta wote wa sehemu zote. Kama Christmas na mapema second edition tuliwabeba wa Langas, wa Jua Kali na headquarter huko Langas wote, hata wa town hapa tuliwabeba tukawapeleka na tukacelebrate pamoja. Hatumeje tu kwa watu wa sehemu moja, hapana. Tuna aim ku reach out the street kid wa Eldoret town and we know the number. In last edition tulikuwa na around 300 na this year I believe imefika 500.
300.
This year walikuwa wengi zaidi. So
Na kuna ile siku yenye ushaona tu wamekula kwa event wamekuja wote mpaka ukasema we sijui kama hii zawadi zenye tuko nazo ama nini ama food yenye iko leo itoshi.
The Because kwa nini hatujawahi mess? Because we know the number na tuna approximate. Hakuna siku chakula imekosa, street wakakosa chakula. Since we started this program hakuna siku. So because we know, sisi hatufanyi kwa sababu unajua mtu mwenye anakuja kufanya akiwa na aim ndiye anachukua ile kidogo ya picha aonekane. Lakini sisi tunafanya tuhakikishe kwamba these people aim yao kwanza wakuwe washibe na wakuwe sawa, because hatuna aim yenye tunaenda kwa ground kutafuta. Aim yetu ni kuhakikisha street wako sawa.
Okay, na pia kuna ofisi kama ofisi za serikali zenye zinafaa zishughulike na hii maneno yote unashughulika nayo. Sijui wewe umejaribu ku reach out ama kumeendaje?
Mambo ni polepole tu, tunakuja polepole. Unajua haraka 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 pia wanasemanga unaweza jikua, haina baraka.
Haina baraka.
So huko tutafika tu in time.
So
God time is the best actually. Yeah.
haya, ambia watu maneno ya mwisho tumalizie.
Mimi nawashukuru sana my fellow street kids, nawashukuru sana, mzidi tu kuwa patient with us, pray with us. Hata kama uko kwa street, hata kama uko kwa street, tuombe, tuombe tu na uambie Mungu atusaidie with my foundation. Tuna mpango mzuri na nyinyi na tunaamini Mungu akituwezesha, kwa sababu yeye ndiye anawezesha kila jambo. Akipenda sisi pia sisi tutakuja kubadilisha life yenu, because watu ambao niko nao wana tamaa, wanataka kuhakikisha street wako sawa. Hiyo ndio mimi najua aim yao sana.
Okay.
So
Na nimeona hapa by the way kuna kijana anasema anataka kurudi nyumbani. Sijui kuja hapa. Kuja ndo maneno.
Ulikuwa unataka kuongea Mato?
Kuja ndugu yangu ongea.
Ameongea kizungu alafu sahii ime enough kizungu.
Okay, huyu amesema hataongea. Mambo? Poa. Sasa wewe unasema aje?
Naitwa Simon Barasa.
Aha.
Transport imenilemea kurudi nyumbani,
Aha.
natafuta tafuta, lakini hii watu wenye wanaingia kwa gate wanatusumbua.
Sikwe mbali sana tena.
Hapo.
Akipata kama kitu kama gunia, gunia yangu ndio hiyo. Akipata gunia mashariki natafuta wanachoma. Nakwambia kwa nini kukwambia urudi nyumbani, watakupea transport.
So nyumbani ni wapi?
Mimi niko Marambuni.
Wapi wewe? Angalia, angalia, angalia huko. Wenye wanakusumbua ndio wako huko.
Wako huku.
Wako huko kwa wanakuona saa hii.
Hapa hivi.
Leo anakuona.
Hatatu.
Ongea nao.
Sasa kitu iliko, naomba tu waokoke juu hata mimi nimekuja kudai hapa ID ndio mnasema ID mimi nilikata
Uko na ID.
ID bado, lakini nataka niende Bunyaka nitafute mama huyo, nilimwambia niachie.
Okay, and huyu jamaa mwenye ako hapa nyuma, yeye ni founder wa Putting Smile on Them na amekuwa akisaidia watu na pia nimeona ameahidi mtu mmoja atamrudisha nyumbani. Wewe hebu muongee hapa nyuma yako mwambie.
Mi nyumbani niko Marambuni, mama alioleka ende peke yake, lakini kwetu bali penyewe reserve
Na bado hujafika na
Umekuwa tu masiku. Unataka kwenda nyumbani
nafika pesa kidogo kuja.
Bye.
Unajua senda inaitwa mayai.
Maisha najua.
Sasa uingie tu na alafu nikufinye ndani.
Sasa niulize, uko tayari kutoka kwa street kutafutia fare?
Ashasema njaa sahi.
Mimi naomba tu natoka, hata sitaonekana
Utatoka? Ha?
Wakikupea hawatakupea fare, wakikupeleka nyumbani.
Tuende tukuweke kwa gari ya kwenda Misikhu, utaenda?
naenda.
Ha?
Na umekaa town miaka ngapi tangu uende nyumbani?
Mi tangu nikae miaka si unajua nimekaa na wewe, unajua miaka yangu
Umekaa na wewe najua miaka yako. Umekaa karibu miaka 15, 20 bila kwenda nyumbani.
20.
Na hiyo shortcut yenye nilikwambia chuo ya nyumbani bado utakumbuka.
Nakumbuka yote.
Utakumbuka yote.
Juu kwetu tumelima miwa. Tumelima miwa. Lakini babangu naye ni mlevi. Sasa najua mama aliandaa.
sasa yako na miaka ngapi?
Wewe umekaa street how long?
Najua mama tulikuwa tumelima miwa.
Mimi nilikuja nikiwa 10 na niliacha si ati amekuja.
Baba
Sasa niulize,
Uliwachwa aje?
Na mama yangu.
sasa huyu baba alikuwa anataka kuweka kwa
Aje?
Mimi ni Uganda.
shamba kwa nyumba ingine ya jamaa mwingine. Huyu mama alikuwa mama yangu alikuwa anataka anunue nini?
Kweli? Alikuja akakuacha aje?
Alikuwa anataka anunue mabati wajenge
Tulibaki yani mimi
Ulibaki stage?
nyumba.
nikuje na wewe kama wewe ni mtoto, alafu nikwambia enda kwa ile duka uninunulie kitu fulani.
Okay, na uko na namba ya mtu yote wa nyumbani?
Si uko hapa? Mimi najua huwezi toka hapa.
Sanduku mwenye ananifuata nini?
Jambo.
Ni dada.
Eh.
Na mwenye anafuata nyuma ni dada. Unajua mimi ndio mkubwa.
Sasa mimi najua huwezi toka hapa.
Okay, director
Aha.
Sasa mimi naenda kwa duka.
umeamua aje nani founder unasema aje sasa kuhusiana na hii story?
Nikienda nikirudi namkosa arudi. Yaani mama alikuwa Mluya lakini mzee alikuwa ni
atatuachia details zenye tunaweza hakikisha kwamba tuna follow
Mganda.
sasa mzee akatalimwacha akarudi kwao.
up mpaka tufike kwao, alafu tutampanga.
Sasa mama akaingiliwa na hiyo hasira akaniacha.
Nimeona ni wawili wamepatikana hapa, so naenda kuongea na watu wangu chini, tukae chini tuongee,
Wa?
Street tangu nilikuwa na 10 years mpaka sasa.
tuone tutaraise aje hiyo amount
Sasa uko na miaka ngapi?
Sasa nafaa ikuwe next year naingiza 18, sasa niko na 17.
ya, kwa sababu ni sisi wenyewe tunajiraisia, hatuna mtu ambaye anatushika mkono.
Kuna 17.
So mimi kurudi niongee na watu wangu, niwaambie kuna watu wawili ambao wanatamani kwenda, huyo wa Misikhu
So shule nini haujai enda?
Kusoma najua kila kitu najua juu
na ule wa Embu,
Ulienda shule?
nimekaa Kenya.
wanataka kwenda nyumbani, so we can raise the money transport, na tukuweke kwa gari kuhakikisha umefika kwenyu.
Lakini sikulelewa Uganda. Wakati baba alitoka akaenda Uganda, sasa mama sijui ni kama hasira ikampanda.
Ndiye akaamua kuja kuniacha huko.
Gari yenye zinapitisha, naona hii
Hapa LD tu ama Nairobi?
Niliacha huko Huruma.
na Promise, hiyo ndio nimefanya kazi kwa mwanake huyu.
Ilikuwa Huruma. Ndio polisi wa Huruma akanichukuanga akanipeleka huko rescue.
Unajua hiyo gari
Rescue nikakaa.
Mbona ulitoka rescue?
hata siku yao kwa mwanake usiku Friday wanakuchukua
Nasikia rescue mnatandikwa bro.
Eh, maisha sio
wanapatikana magari ya kwenda huko.
Sasa
poa.
Lakini hiyo ya kwenda nini,
ungevumilia tu.
Eh, kuna maisha ingine unaweza vumilia.
ya kwenda malao hivi.
Talent yake ni kuchukua.
Eh, ndiye ananiambia.
Alafu yangu ya kijana akipita hapo wananijua wote.
Eh, ananiambia hapa. Ninamwambia tukitaka kuanza ma talents
Hata Express wananijua wote.
Sawa sawa.
Na kitu inataka vizuri, sasa nilikuwa nimeng'arwa na Friday wajakutumia mizigo.
tutamconsider.
Hapa ndio nasimamanga.
Haya, sawa sawa.
Sawa, utatupatia namba?
Unaitwa huko utapeana na
Cut.
Patie namba.
Namba labda nikuambie jina yangu.
ama
Sawa, leta namba.
pea ule.
Namba yangu sina simu.
Kuja tafadhali.
Ongea naye huko atakupanga. So guys, venye mnaona by the way, Putting Smile ni foundation yenye inafanya kazi. Si ati imekaa tu kama hizo foundation zingine zenye unaona tu wanasema oh, ni ma PR mingi.
So unaishi wapi?
Putting Smile inafanya kazi. Na leo tuko kwa ground.
Unalala wapi?
Watu wana
Base ni Huruma.
So venye unaona leo watu leo
Base ni Huruma.
Eh.
tuko kwa ground na unaona venye watu kuna watu wanakuwa wapelekwa nyumbani.
Wewe ni mchokozi.
Na foundation leo tumeleta kwa kamera na pia hiyo day ya nini yenye wanaenda nyumbani lazima turekodi na tuwapatie ndio mkuwe na evidence, mseme ati yo Putting Smile ni kazi foundation.
Wewe mchokozi. Mbona unapita hapa mbele na kuna njia huko?
Mema
Kabisa kabisa.
Aya, kuja basi.
Tunahakikisha kwamba watapata nafasi ya kwenda nyumbani. My team tutaongea nao tuone
Rania. Sasa unaona
Ngoja amalize alafu uingie.
tutaraise, because hiyo ni njia moja pia ya kuchange. Maybe anaenda nyumbani alime na change abadilike, because aim yetu ni ku raise awareness na kuwasaidia kuchange permanently.
mwenyewe
So kama ni njia moja, kama ataenda nyumbani na akubali aende apate kazi alime, akuwa mtu wa maana, ajisaidie, aanze familia yake.
tu hapo mbele ukienda kwa
Tutakupea, ngoja tumalize interview.
Tutashukuru Mungu.
nitakwambia, alafu
Okay, acha tuone huyu mwingine.
Aya, kuna mwenye anataka kuonekana kwa kamera.
Kuja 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 kuja.
gari yenye
Wazito TV.